Kwa mara ya kwanza Marekani ilitumia mabomu mazito aina ya GBU-57 yenye uzito wa zaidi ya tani 13 katika Operesheni Midnight Hammer na ndege saba za kisasa aina ya B-2 Spirit dhidi ya maeneo matatu ya nyuklia nchini Iran, Fordow, Natanz na Isfahan. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, kila ndege ya B-2 inakadiriwa kugharimu dola bilioni 2.1 na kuifanya kuwa ndege ya kijeshi ya gharama kubwa zaidi kuwahi kutengenezwa duniani. Lakini kwa nini B-2? Kwanza, inasalia kuwa mojawapo ya ndege za kivita za kisasa zaidi. Sifa yake kuu ni muundo wa bawa moja linaloruka, flying wing, bila mkia wala sehemu wima za usukani, jambo linalopunguza kwa kiasi kikubwa uwezo wa rada kuigundua. Sehemu ya mbele ya ndege imefunikwa na vifaa vinavyofyonza mawimbi ya rada badala ya kuyarejesha, na hivyo kuifanya isitambulike kabisa kwa rada ya kawaida. Pili, B-2 hutekeleza mashambulizi bila kupoteza usiri kwa sababu zote silaha zake hubebwa ndani ya ndege badala ya nje. Inaweza kubeba silaha za kawaida kama vile GBU-57, bomu lenye uzito wa tani 13 linaloweza kupenya kwenye milima, pamoja na mabomu ya nyuklia kama B61 na B83. Tatu, Trump alitaka kutuma ujumbe mzito: Marekani inaweza kushambulia kwa uwezo wa hali ya juu kwa usahihi wa ajabu bila onyo. B-2 imeundwa kwa njia ya kipekee inayopunguza joto linalotoka kwenye injini zake. Ndani ya ndege pia kuna mfumo wa hali ya juu wa elektroniki ujulikanao kama Defensive Management System DMS unaoifanyia tathmini ya anga inaporuka na kutoa tahadhari au kuielekeza upya njia salama endapo kuna tishio la kugundulika.
Allahu Akbar.
Katika vita hivi vya kisaikolojia na zama hizi za makombora ya hypersonic na ulinzi wa hali ya juu wa anga, hakuna mshambuliaji mwingine anayechanganya uwezo wa kushambulia kwa kasi na kuingia kimya kimya katika anga hatari kama B-2.